Siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka huwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani, na siku ya jana tumeona watu wengi sana wamefurahia na kusherehekea siku hii, na moja kwa moja kupitia Instagram msanii Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao waliisubiri kwa hamu kabisa siku hii special, siku ya wanawake duniani. Na kupitia ukurasa wa Instagram kuna picha mbalimbali ambazo Diamond Platnumz aliweza kuziposti na watu wakasema kweli hao ndio wanawake muhimu kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini kuna baadhi ya watu ambao Diamond Platnumz aliwaacha na watu wakasema kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na watu ambao hakuwaposti siku ya jana. Kupitia ukurasa wa Instagram ambao mpaka sasa hivi una followers zaidi ya milioni 14, alianza kumposti mtoto wake wa kike ambaye alizaa na Zari the Boss Lady. Mtoto huyu ni Tiffah. Tiffah alipostiwa na Diamond Platnumz na pale chini akamwandikia emoji za upendo. Lakini pia alipoachana na Tiffah akaenda mbele kumposti mama yake mzazi. Of course, tunajua namna ambavyo Diamond Platnumz yupo karibu na mama yake, namna ambavyo Diamond Platnumz anampenda mama yake, namna ambavyo Diamond Platnumz anamjali mama yake mzazi. Na jana ukiachana tu kumposti mama yake mzazi, Diamond Platnumz alimzawadia mama yake mzazi zawadi nzuri kabisa ambayo inaonekana hapo kwenye screen. Hiyo ni zawadi ambayo Diamond Platnumz aliona isiwe kesi na kumpatia mama yake mzazi. Lakini ukiachana na zawadi hiyo ambayo Diamond Platnumz alimpatia, tunakuja na mwanamke mwingine ambaye alipostiwa na Diamond Platnumz. Kwa pale mbele tunamuona Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond, alipostiwa pia na kuwekewa emoji za love akimaanisha kwamba anampenda sana. Lakini mtu wa mwisho kabisa kupostiwa na mwanamke wa mwisho kupostiwa, na sisi wa Tanzania tulikuwa hatuna hata wazo kama yule ataweza kuwa katika list ya wanawake ambao wamepostiwa na Diamond Platnumz. Si mwingine ni Zuchu. Zuchu ambaye sasa hivi amekuwa akisemekana sana kama yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz na nini, huyo huyo ndiye alipostiwa tena siku ya jana. Hii inazidi kutuaminisha Tanzania kwamba huenda ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna sometimes kuna stories zinakuja na unakataa kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawapo katika mahusiano, lakini kuna muda unaenda na unajua kabisa kwamba hawa wawili huenda ikawa ni kweli wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo hiyo ndio listi ambayo Diamond Platnumz aliiposti siku ya jana. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti kabisa na miaka mingine ambayo imepita, ni tofauti kabisa kwa sababu zamani Diamond Platnumz kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa mfano, mwaka 2020 Diamond Platnumz alichukua picha za wanawake wote ambao amedate nao. Alichukua picha ya Zari, Hamisa, Wema Sepetu, Tanasha na wote. Hapo hapo akamuunganisha mama yake Diamond Platnumz na pale chini akaandika Happy Women's Day kwa wanawake wote, nyie ni muhimu sana katika maisha yangu. Nyie ndiye ambaye mmefanya Diamond Platnumz, Nasib Abdul ajulikane kama Diamond Platnumz. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi, lakini this time Diamond Platnumz amewapiga chini wanawake wote ambao wamezaa nao na amemposti mama yake peke yake, na watu wanashangazwa sana hajamposti hata Zari the Boss Lady ambaye alimtafutia mtoto wa kike. Watu wengi wameshangazwa sana na kusema kweli sasa hivi Diamond Platnumz taratibu kabisa anaanza kupoteza upendo wake kwa Zari the Boss Lady. Mwanzoni ilisemekana kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz atawapenda milele, basi Zari atakuwa ni mwanamke namba moja. Lakini this time taratibu kabisa Diamond Platnumz anaanza kumsahau Zari the Boss Lady. Hatujajua ni kwa nini, au huenda kwa sababu sasa hivi pia Zari ameshapata mtu wake na anaonekana yupo serious kabisa katika mahusiano yake ya kimapenzi. Hatujajua sababu ni ipi ambayo Zari anasahaulika kabisa na Diamond Platnumz siku hizi. Zuchu anamfanya nini Diamond Platnumz hadi anamsahau kabisa Zari the Boss Lady, mama lao? Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu sana usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.